Tumerejea hapa na Dr. Heli na amekwisha kufika. Kama utakuwa una maoni kwa ajili ya kuweza kuzungumza ama kumwandikia Dr. Eli, utaweza kuona email yake ambayo itakuwa ikipita hapo kwenye skrini yako, lakini pia unaweza kutuandikia sisi kupitia 0713 494110. Dr. Eli, karibu sana.
Asante sana Brother Jimmy.
Nina salamu zako za kutosha tu kutoka kwa watu mbalimbali, lakini huyu simtaji jina, ananiambia tu nisimtaje jina lake, lakini kwa upendo wa dhati kutoka kwake
Kuja kwetu.
kuja kwetu, anasema mwambie Eli ametusaidia sana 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 sana. Hii kanipa taswira na picha ya kwamba kunahitajika kweli kuwa na DVD. Kwa hiyo Mchungaji Samuel Sasali amelisikia na naamini atalifanyia kazi.
Yeah, that's good.
Swala DVD mwezi wa pili, Dr. DVD itakuwa zinatoka, na as long as Jimmy amekasimu amedelegate hilo swala kwangu, basi mimi sitaweza kuliacha kama ambavyo alitarajia nitaliacha, kwa sababu tayari tuna series ya teachings tunazo kufanya kwenye YouTube.
Yeah.
Tunachukua namna ya kuzifanya na kuzibalance zile pale, kuna vitu vichache vya kuviondoa, vingine vya kuongezea, alafu tunataka tuende navyo vizuri. Kwa hiyo mwezi wa tatu tuna DVD mbili, mwezi wa pili DVD mbili zitakuwa zinatoka.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa hapa, tutakuja kuelezea taratibu za kupatikana, na kama kutakuwa kuna wasambazaji wanafikiria wanataka kuzichukua au kutakuwa kuna mnunuzi wa jumla anazitaka, atawasiliana pamoja na mimi moja kwa moja kupitia namba yetu ile ile ya 0713494110 ili kuweza kujua mzigo wa kwanza utakaokuwa umetoka.
Hongera sana.
Mwezi wa 4, sio mwezi wa tatu, mwezi wa 4, kama kutakuwa Mungu ameridhia, inaweza kufanyika mapema, lakini kwenye mipango mwezi wa 4 au wa tatu mwishoni kuelekea wa 4, basi ndipo kwa mara ya kwanza wakazi wa jiji la Dar es Salaam jioni moja tutakutana kwa ajili ya ile semina yetu ya live, ili watu waweze kuuliza maswali ya moja kwa moja mahali hapo, na utaanza kuisema mapema ili kama kuna watu wa mikoani wanaweza kuja, basi wanaweza kujafika siku ile.
Yeah, true.
Tunatamani tukae sehemu ambayo tutapata chakula cha jioni, tutakuwa kuna muziki pale taratibu unapiga, lakini tunataka tu tuna masaa mawili mpaka matatu. Dr. Eli unajimwaga pale huku tunakushuti maswali. Siku hiyo sitakuwa mbele ya TV, kwa hiyo nitakugonga maswali makali ya live kama ulivyokuwa unafanya kule kwenye migodi kule. Maana shuhuda za kweli nilizipata. Kwa hiyo kule sikio tutaita sikio, pua tutaita pua, na kinywa tutaita kinywa. Kila kiungo kwa jina lake, kwa kadri itakapokuwa tukitoa ufafanuzi. Masaa matatu atakuwa anazungumza, tutakuwa tunapata chakula cha pamoja. Kwa hiyo wale wenzi ambao kwa muda mwingi sana walikuwa wanavutana vutana, basi kwa mara ya kwanza kabisa, ila kuna mtu alikuja na wazo, nilipokuwa nimeshare naye hili jambo, akaja na wazo akasema, mtumishi, unaonaje jambo hili likafanyika katika majira yale ya Valentine? Nikasema sijajua ratiba ya Dr. Eli kwa siku za Valentine, lakini kwetu ratiba imekaa mwezi wa 4. Ila ikimpendeza Mungu, basi siku ya Valentine tutakuwa tuna intro ndogo yale mambo yetu kwa ajili ya sisi ambao tuko tayari kwa ajili ya hili lililoko mbele yetu.
Sawa.
Ili Dr. huu muda ambao Jimmy tukikaa hapa mimi kilanja pale nitakuwa mimi ndo kilanja for 3 hours.
Mimi unajua kazi yangu itakuwa nini pale? Kushika mic na kupelekea watu tu.
Hiyo tutakuletea.
Waulize maswali. Hicho tu. Mimi nashika mic, swali napeleka.
Na siku watu wafanya production nyingine kwa ajili ya DVD kubwa yenye masaa mawili hivi kwa ajili ya kitu cha namna hiyo.
Hicho tu. Ndio. Asante. Safi.
Kwa kila kitu hiki kiko kwenye utekelezaji, sio mipango tena.
Safi.
2018 kinumerari. Ni mwaka ambao tuko vizuri. Dokta, karibu sana.
Asante sana ndugu Sam.
Dokta, leo ninakumoniti vizuri kwa sababu umechelewa, na nilisema mwanzo mvua ilivyonyesha tu Dar es Salaam leo kulikuwa kuna foleni kubwa sana.
Ehe.
Yaani mimi mwenyewe nimekuja, nimeacha gari nikapanda bodaboda. Kwa hiyo siwezi kushangaa kukuona leo umechelewa. Kwa hiyo leo ninakumoniti dokta. Na ninavyosema hivi najua kuna watazamaji wamenuna huko nyumbani, Uncle Jimmy ameanza, lakini ukweli muda kwangu ni mali. Karibu dokta.
Asante.
Yale masaa matatu tutayapata, sio na shida. Wacha hapa kumwona sisi tukwenda masaa matatu. Ishu kubwa dokta, nataka turudi.
Okay.
Kuna kitu ambacho tulikuwa tumeanza kuzungumza kwa ajili ya watu wenye tamaa. Tukawa tunaongelea tamaa, tukasema kifupi, tukasema kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya, kwa maana kwamba kuna watu ambao wao wanapenda wao tu iwe hivyo, na tukasema kwamba kuna namna ya kuishi na watu wenye tamaa.
Tukasema kwa maana kuna mtu anataka kila kitu kizuri kiwe cha kwake, yeye ndo awe. Tamaa yake inampeleka mpaka kuwa mbaya. Kwa hiyo tukasema kuna namna ya kuishi na watu wenye tamaa. That's number one. Lakini number two, tunataka kuweza kuwasaidia watu ambao wako kwenye tamaa, wanatamani kutoka. Anajua sasa, yaani ile naongelea pale ni mimi. Mimi nikitoka shati jipya mimi nataka. Ikitoka simu mpya mimi nataka niwe na mimi. Ile najikuta nimeingia kwenye competition na watu pasipo kujua, nikidhani ni kwamba ni fashion, lakini tamaa mbaya inani drive. Natamani nitoke katika hilo. Kwa hiyo tuwajibu hawa, afu kama tutakuwa tuna muda tutamalizia na ile namba 7. Sina haraka nayo kwa sababu mimi niko vizuri kwenye numbers. Twende kwenye haya ya watu wenye tamaa kwanza.
Asante sana ndugu mtazamaji, takusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza, tawapenda kwa dhati. Wiki iliyopita tulianza tiba tayari kuhusu namna ya kujiokoa na tamaa, lakini leo tutaongezea pointi nyingine kabla tujaongea, hatujawasaidia wale ambao wanaishi na wenye tamaa, kwa sababu kuna mtu unaishi naye lakini unajua huyu ana tamaa sana, utamsaidiaje ili na yeye atoke? Kwa sababu anayetambua kasoro amewajibishwa na universe kumtibu yule mwenye kasoro, sio kumtangaza. Tuna proceed vibaya katika dunia siku hizi. Ukimuona mtu ana kasoro unatangaza kasoro zake, watu wengine wasiojua wanapata habari mbaya kuhusu huyo mtu. Tulizaliwa sote kuweka furaha usoni mwa watu, ndio maana siku kifa watu wanalia. Ina maana utagundua hata mtu mbaya katili kabisa akifa sifa zake ni nzuri tu.
Kweli kabisa.
Wanavyosoma eulogy nasema alikuwa mtu mzuri, ametekeleza vitu vingi, kumbe alikuwa fisadi, katili, baili, mwizi, jambazi, mnyang'anyi, lakini hawaongelee yale yote. Ina maana mtu akifa ni loss. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukigundua kasoro kwamba mwenzako ana tamaa, leo tutakupa mbinu, njia, principles, sio mbinu, principles, kanuni za kufuatisha ili umuokoe, kwani mbinu zinakwenda sambamba na hatua unazokwenda wewe, ila kanuni ni sawa na ngazi, zinafika kabla wewe hujapanda. Ukiona ngazi ujue kabisa ngazi imefika kabla wewe hujapanda. Effort tunazotumia wamekutengenezea tu stages za kupanda, stairs zinaitwa, ili mpaka ufike, lakini ngazi imeshafika.
Mpaka ufike.
Na mtu yeyote anayetaka kutumia ngazi inabidi aweke ngazi kwanza ifike, alafu yeye ndio anapanda.
Panda.
Kanuni zinakuwa zimeshafika, ila mbinu unakwenda nazo sambamba, unajenga mwenyewe, yani unakwenda step by step.
Mbinu unajenga mwenyewe sasa.
Ndio maana mbinu zinakuwa ngumu, na maisha sasa hivi watu tunajitahidi sana kuishi badala ya kuishi, na kwa lugha nzuri tunasema kujiokoa, survive.
Okay.
Ndugu mtazamaji, hatua muhimu ya kukuwezesha kutoka moja kwa moja katika tamaa ni distance, kwa sababu tamaa ni kwa macho, tamaa kwa mwili, zao lake mbaya kiburi. Sasa ukishafikia hatua ya kiburi unamzuia Mungu, kwani Mungu anawapinga wajikwezao. Sasa ukiwa unajikweza Mungu anakupinga, atakaye kutetea ni nani? Bora una conflict na watu, lakini Mungu akikupinga utapitia wapi? Kwa sababu promotion ni watu, lakini watu hawawezi kupromote Mungu asipowaamurisha. Ndio maana leo hii maisha ya dunia watu wengi tunajitahidi kujiinua wenyewe, lakini wanaoinuliwa na Mungu ni wachache. You see? Kwa hiyo kuwa na utayari ule wa kutoka, inabidi ujifunze kuwa distant. Take time na wewe, uwe na muda mwingi na wewe. Ondoka kwenye makundi makundi, vikundi vikundi. Uniqueness, upekee ni wakati uko na wewe. Ndio maana ukiwa bafuni, ukiwa chooni, huna aibu. Ndio uhalisi wako hasa, na unajua mwenyewe leo ulikuwaje. Lakini watu hawawezi jua. Ukitoka unapiga suti, unapiga perfume, huko fiti, huko mtu
Wa maana.
you see, so hakikisha una time na wewe, distance. Dunia ya leo changamoto kubwa ni ukaribu usiokuwepo ambao ni fantasy. Tunafikiri kwamba tuko karibu, kumbe hatuko karibu. Kumfikia mtu inabidi yeye akusogelee. I'm gonna say that again. Ndugu mtazamaji, kumfikia mtu inabidi yeye akusogelee, kwani hewa, upepo ukianza mashariki Lengo lake ni kwenda magharibi.
Mhm.
Haiwezi kwenda inazunguka, inakwenda inakwenda kaskazini, inageuka, inakwenda mashariki, inakwenda kusini, inazunguka ovyo ovyo. Hewa upepo unanyooka. Maisha nyoofu. Inabidi uelewe kwamba katika maisha yako watu unaofikiri wako karibu na wewe hawako karibu hadi wewe wasogelee, na wao na utayari wa kukupokea. Leo hii matangazo ni mengi, adverts. Tunajitahidi kupata idadi badala ya kupata uwepo wa watu. Hadi kwenye majukwaa matangazo mengi ya makanisa na kadhalika. Mimi nakumbuka zamani makanisa yalikuwa yamejaa, lakini matangazo hayakuwepo. Sasa sisi leo kuna strategy tunasema inabidi twende na wakati. Wakati, kwa taarifa yako ndugu zangu, wakati hauendi na watu, wakati unakwenda. Ndio maana kuna lugha unasema time and tide doesn't wait. Ina maana wakati hauendi na sisi, inabidi sisi tutumie wakati ipasavyo. Teknolojia inabadilika, lakini uhalisia ni ule ule. Angalia leo watu badala ya kukua, watu wanaanza kunenepa. Kunenepa ni ugonjwa tayari, ila kukua sio ugonjwa. Kichwa chako kikinenepa unaumwa, lakini ya maanake kichwa kinaumka. Na leo watu wengi wana fight kupunguza weight, kupunguza. Utakuta mtu ana unene anashindwa kubeba uzito wake. Lakini zamani watu walikuwa wanakuwa, akikushika mkono unasikia kabisa huyu hapa ni wa kienyeji. Lakini siku hizi tunakwenda vibaya kwa sababu tunataka kuumka. Imeandikwa hata kwenye Bible kwamba yani mkate ambao ni unleavened bread ndio unaotumika kwenye meza ya Bwana. Mkate usiowekwa chachu.
Chachu.
Chachu kazi yake ni kufanya mkate, yani unga nani ule ngano umke.
Mm.
Mungu hataki tuumke, anataka tukue.
Mm.
Kuna siku wanafunzi walimuuliza Yesu swali, tufanyeje utuongezee imani?
Mm.
Yesu akawajibu kwa namna ya mantiki ya kuwaonyesha kwamba imani haiongezeki, inakuwa.
Mhm. Mm.
Akamwambia, mungekuwa na imani kama mbegu ya haradali, mungeamurisha mlima huu hapa kuondoka pale kuingia kuangukia baharini, na mlima ungetii.
Mbegu ya dada. Mlima huo huo. Mm. Mm.
Ina maana imani ni mbegu, mbegu haikui, mbegu hainenepe, sorry, mbegu haiongezeki, mbegu inakuwa.
Mm. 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 Mm.
Ina maana alikuwa anawaambia hamuhitaji kuongezewa imani, mnahitaji kuwa nao kama mbegu alafu ikue.
Mm.
Ndugu mtazamaji, tengeneza distance kati ya wewe na watu, uwe na telephone free day. Jaribisha wiki inayoanza leo, siku moja ya telephone free day, utajisikia kwamba waves, kuna wave inayoitwa theta, theta wave, mawimbi ya
Siku moja.
Mm.
kuja kurejesha mtiririko, mapigo sahihi ya moyo, mtiririko sahihi kwa damu na kadhalika, na uwezo wa kubuni kwa ubongo.
Mm.
Waves nyingi tunazipata tukiwa wadogo, kwa sababu hatuko busy na watu, watu wako busy na sisi. Bora watu wawe busy na wewe kuliko kuwa busy na wao.
Mm.
Ndio maana watu ambao wanasumbuliwa na trauma ni wale ambao wanaangalia watu wanasemaje kuhusu mimi, watu wananichukiaje, watu wananikataa vipi. So ukiwa unajali hivyo utatengeneza trauma, utatengeneza anxiety disorder. So unakuwa pia na phobia, woga, unakuwa na wasiwasi, unakuwa muoga wa maisha. Unaona hapa tulipo tunahudumia watu wengi mno, lakini hatuwajui.
Mm.
Ndio maana tunafanya kazi hivi.
Yeah.
Ila kuna watu wengine yuko kwenye TV anasubiri tukosea atoe kasoro.
Mhm.
Tungekuwa karibu na yeye angekuwa tukacha tamaa. Lakini kwa sababu ya umbali ule sisi tunaendelea kutoa huduma. Kwani hapa kwetu Afrika, ndugu mtazamaji, kuna tatizo kubwa sana kwa curriculum wazungu walituwekea ili tusikue kwa kukomaa kielimu. Maana yake mzungu mimi nimekaa nao sana, ukiongea jambo ambalo alijui kukupinga ni ngumu mno, atatafiti.
Sawa. Okay.
Kwa sababu si kitu ambacho ukijui usikipinge.
Mm.
Sio kwamba unajua kila kitu.
Mm. Mm.
Na sio tunakuwa hujui.
Sio vibaya kuwa hujui.
Mm.
Sisi hapa ukiwa kwa mfano na degree, una master degree ya uchumi, Unaona kwamba mtu yeyote anayefundisha masuala ya psychology anakosea.
Mm.
Kumbe wewe umesomea masuala ya uchumi, hujui psychology. Kwa mfano mimi hapa mwanauchumi akiwa anaongea na mpinga, ni kosa. Mimi inabidi nilete mchango wa kwangu na yeye alete mchango wa kwake. Unaona? So ndugu mtazamaji, hakikisha una maintain distance na wingi wa watu. Kujumuika na watu hujaamua wewe, Mungu alikuleta dunia hii. Lakini kujifanya wewe uko kote kote, unapatikana popote pale, yani saa zote upo available kwenye simu, na simu hata wewe ndio unamtengenezea simu availability.
Saa zote.
Ukitoka shule una simu. Ndio maana watoto wanaumwa sana high school sasa hivi, ni wagonjwa. Na masomo ya maadili hatuna kwenye shule. So dunia tunaojenga kesho sijui kama tunakwenda wapi. Sasa hivi nakuwa mjanja inabidi atake advantage na wasiojua. Vipofu sasa wewe una jicho moja, inabidi watawale. So mradi una watu wanaokushabikia, wewe maisha yanaendelea. Lakini kuwaambia kweli ili waliodhamiria kuwepo wawepo badala ya kuja kwa mwili tu. Maintain your distance. Hata kuendesha gari wanakuambia hakikisha unaona tairi zote mbili za nyuma, tairi za mwenzako ukiwa na drive. Hakikisha distance hiyo yake, kamata breki ghafla, wewe utakuwa na muda na wewe kusimama bila kumgonga.
Sisi tunapumuliana hapa kabisa.
Sisi tunapumuliana hapa hapa.
Bumper to bumper.
Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaiona tu ndio maisha tulio nayo.
Kweli.
Ndugu mtazamaji, telephone free day muhimu. Uwe na siku ambayo utazima simu, siku yako ya telephone free day. Usifikiri utapoteza wateja. Ndio maana mtu akiwa rais wa nchi kwa mfano, waziri mkuu, mkuu maalum kwenye kitengo, inabidi awe simu yake asiwe anapokea moja kwa moja yeye, inabidi ipitie protocol fulani ili apunguze yani vurugu vurugu kichwani, kwani distance ndio inatengeneza pia ardhi.
Eh?
Ili a distance inatengeneza ardhi. Mungu anasema mwenyewe yuko wapi? Mbinguni. Hebu angalia distance hiyo. Nani hata mheshimu? Wote tunamheshimu kwa sababu tunakwenda misikitini, makanisani, masinagogo, hatumuoni kwa macho, lakini ukimuomba unaona majibu.
Kabisa. Unaona majibu.
Lazima umtii.
Kabisa.
Anaonekana onekana hivi.
Anaonekana kwa matokeo, lakini kwa macho umuoni.
Angekuwa hapa yupo tu kila siku yupo.
Na amesema mwenyewe. Ndio maana watu hawakumheshimu Yesu, kwa sababu walikuwa wanamuona. Alafu hadi wakasema mtoto wa seremala huyu.
Brother Jesus amekatisha hapa.
Mtoto wa seremala amefanya miujiza mikubwa mno, lakini sasa mtoto wa seremala huyu sasa anatuletea nini? Kwa sababu alikuwa anamuona karibu. Ndugu, kitu ambacho kinapatikana kwa nadra kina ardhi. Vitu vyote vyenye thamani, madini yanapatikana chini ya ardhi. Sijakwambia ukatae watu, lakini maintain your distance. Usiwe na interfere sana na maisha ya watu, utawatamania. Wanavijiji wanaenda vizuri kuliko wanavijiji kwenye mjini huku, kwa sababu wao mwenzake, nyumba ya mwenzake na ya kwake ni sawa, atamtamania vipi?
Wa mjini.
Wazungu walitengeneza strategy hiyo. Ukaenda kwa mfano Marekani, watu wanaoishi Everett, Massachusetts, majumba yote ya Everett ziko vile vile. Watu wanaoishi Chelsea, Spencer, watu wanaoishi Worcester, utakuta maisha yao, majumba yao hivyo hivyo. Ukienda Manchester, utakuta majumba yale yale, yani uniformity. Yule ambaye anataka atengeneze tofauti inabidi aende kwenye campaign, aende mbali kidogo na mji. Wanaoishi pale pale majumba yao yote wa kumtamania mwenzake sana hayupo. So ubongo wa watu ulikuwa fit kwamba tamaa inazuiliwa tayari. Ndio maana zamani hata serikali ilikuwa na mipango hiyo kutengeneza majumba sawa, na sasa hivi kuna miradi mbalimbali serikali inajenga majumba ya
Yeah, ipo.
Nafanana.
Ziko sawa.
watu wanaishi nyumba sawa, kwa sababu what you see affect your action. Ukiwa unaishi maeneo ambapo vyoo vyote havina mabati, na wewe utaona ni sawa. Mvua ikianza kunyesha wewe ukiwa kule bafuni unaona ni sawa, ataloa tu, kwani umekwenda kuoga. You see, so maintain your distance. Na kumuokoa mtu ambaye ana tamaa, hapa ndio nieti. Kumuokoa mtu mwenye tamaa, tuna kiranja mkali leo, bora hata ndugu Same Sasani. Unaishi na mwenye tamaa, njia pekee ya kumuokoa mwingine ni kutunza mfumo Chanya. Ukiwa na mwenye tamaa kwa mali, ukiwa na mwenye tamaa kwa mali, ujikite wewe katika sekta ya kutoa misaada. Sio lazima uwe na vitu vikubwa, vitu vingi. Mna drive kwa mfano njiani, unachukua yeye anaendesha gari ama wewe ndio unaendesha gari, una mwenye tamaa, njia pekee ya kumsaidia, usimpite yule anayeomba hela. Upange siku unampa taarifa na kwenda hospitali kuwatembelea wagonjwa, na kwenda wanaoumwa ukoma, na kwenda kuwasaidia, na kwenda kuwatembelea wafungwa, na kwenda kuwatembelea yatima, unampa taarifa. Hata ukiwa na shilingi 500, 100,000, kila kitu kinaweza kikasaidia, kwani kuna mwingine amekosa 200.
Kabisa.
Ila umpe taarifa. Miongoni mwa mabilionea katika dunia hii kuna mmoja anaitwa Warren Buffett, mmiliki wa Coca-Cola duniani, na ni bilionea kabisa, yuko Marekani huko, wako level na wakina Bill Gates, na ni marafiki sana. Mke wake ndiye aliyemuokoa. Matendo yote tunaona wakina Bill Gates wanakuja kufanya huku, wanafanya kutekeleza tunayosema hapa ili washinde tamaa. Kwa sababu ukishinda tamaa unakuwa na guarantee ya kuishi muda mrefu. Unaanza kuishi kwa ajili ya wengine. Tawapa mfano, mtu akiwa rais wa nchi, waziri mkuu, makamu wa rais, mfalme, mkurugenzi kwenye kitengo cha jeshi, polisi, usalama wake sio wale wanaomlinda. Sehemu hatarishi kwake ni wale wanaomlinda.
Kweli.
Kweli.
Lakini usalama wake ni mamlaka beyond, mbali na ubinadamu, mkono wa Mungu. Hakuna rais mwenye usalama sana duniani, lakini uwepo wako unatishia. Unaweza ukapania kumtendea vibaya, lakini uwepo wake una incarnate value fulani ya kuzuia mabaya karibu na yeye. Yaani usalama wake, wale walio karibu na yeye sio wenye usalama, ni walinzi. Ndio maana inaitwa bodyguard. Wanalinda vya mwili, wanakuwa na ulinzi, lakini usalama ndio unao incarnate ile power. Ukimuona hivi unatetemeka, ukimshika mkono unatetemeka. Ni binadamu wa kawaida tu, lakini ukimshika unatetemeka. Kwa nini, ndugu mtazamaji? Kwa sababu kuwa rais wa nchi kwa mfano ni kuwafikiria wananchi wote kasoro wewe. Mzigo wa design hiyo, kwa hakuna kazi kubwa kama kuongoza watu. Unajua dunia hii imetawaliwa na ujinga kielimu, watu waelewe. Unaweza ukaongea vizuri tu, unashangaa watu wanakataa ulivyoongea, wanakupinga vibaya mno, lakini wewe unaona uliongea sawa. Yaani kujitolea kwa nafasi ya kuwaokoa wengine ni kazi kubwa. Unaweza ukazunguka Dar es Salaam nzima, watu wamekufa wengi, wamefariki wengi, lakini watumishi wa Mungu, wachungaji, washehe, maaskofu, wanani, wapadri, utakuta wapo tu. Wengine mtusamee, yani anaonekana kama ana matatizo pia ya kisaikolojia, lakini kwa sababu anamsumbua shetani na ana matatizo ya kwake, lakini anajikita kuwaokoa wengine, Mungu lazima amshike mkono tu. Mungu analazimika kuwashika watu mkono ambao wanaacha matatizo ya kwao kuwashughulikia wengine.
Okay.
Kwa sababu kila mwanadamu, ndugu mtazamaji, ana matatizo. Kama sisi tulivyo hapa tuna matatizo kabisa. Ndio maana siku nyingine ukikutana na Samuel, unakutana mimi hospitali, unakutana na mtu mahakamani, unakutana na mtu polisi, usishangae na yeye anakuja polisi. Ni binadamu. Lakini kuja hapa sisi tunajitolea badala ya kufikiria matatizo yetu ya familia, ya nyumbani, ya kimaisha, unajitolea kuwajenga mamilioni. Mungu lazima kushike mkono.
Thank you.
You get that? Ndio maana utakuta rais ana incarnate usalama kali.
Thank you.
Akipita watu wote wanasimama wanatetemeka. Ni binadamu tu, lakini kwa sababu amejitolea licha ya yeye kuwa na matatizo. Kila kiumbe ana matatizo. Asiyekuwa na matatizo yuko makaburini, kashazikwa. Yule hana tatizo tena. Kwa sababu kula ni tatizo, kwenda chooni ni tatizo, kuoga ni tatizo. Ina maana chochote unachokifanya you solving something. Ina maana life is about problem solving.
Yes.
You see that?
Yes.
So wachungaji, mashehe, waustazi, mapadri, waaskofu wale, yani watumishi wa Mungu, wafanyakazi wa serikali ambao ni viongozi, ni watu ambao Amejiweka kwenye, amekuwa kwenye kitengo cha kusababisha yeye aache kwanza matatizo ya kwake, aanze kusolve matatizo ya wengine. Mtu wa namna hiyo, Mungu ni supernatural energy ndio anamshika mkono. Ndio utakuta wachungaji wapo tu miaka mingi, hatutaki kutangaza wachungaji majina hapa, tunatangaza Kristo na tunafundisha falsafa na saikolojia. Wako wengi majina yao yaliwika zamani, lakini hadi leo wapo, hawajafa.
Mm.
Kashifa, lakini bado yupo, kwa sababu kazi anayofanya anasahau matatizo ya kwake na mume na mke na watoto na hela na nini, lakini anajitolea yeye.
Mm.
Kwa mfano, ukiwa kiongozi unajisahau sana kwa niaba ya wengine.
Kweli.
Kristo alifanya hivyo, ndio maana amepewa jina lililo juu ya majina yote. Ndugu mtazamaji, ukiwa unaishi na mwenye tamaa, anza kumwekea mifano kwamba wewe unaishi kwa ajili ya wengine. Alafu usimlalamikie shida, kwa sababu mwenye tamaa anajua watu wanataka awasaidie. Usimlalamikie shida, umfundishe kwa vitendo, ufanye kile ambacho alitakiwa afanye yeye. Akikuuliza unasema nimefanya. Ukifanya mara tatu mara nne, ukimkumbushia afanye, utakuwa umemuokoa. Njia pekee ya kumuokoa mtu ambaye yuko kwenye ubaya ni kutunza uchanya. Ni kutunza uchanya. Ili utunze uchanya, yani usimfuatishe. Yeye ni bahili. Kwa mfano mwenye tamaa ni bahili automatically. Ukiona mtu bahili ana tamaa. Sasa wewe ufute asili hiyo bahili. Alafu ukifanya msaada, ufanye msaada wako atambue kwa public.
Mm.
Sio kila kitu unachokifanya mtu ajue, lakini ufanye kwa lengo la kumuokoa akiwa na tamaa na mali.
Mm.
Sasa mwenye tamaa na mwili, mume wako, mke wako ana tamaa ya mwili, anatoka nje ya ndoa, anatoka nje ya mahusiano. Njia pekee ya kumuokoa ni wewe kutunza uaminifu wako. Anayetoka nje ya ndoa, wewe endelea kuwa mwaminifu kwake.
Sio nayo umlipizie sasa.
Ukilipiza hujamuokoa.
Mm.
Ina maana kwanza anayelipiza inabidi achimbe kaburi mbili, kwani anayelipiza na bahati ya asilimia kubwa ya kufa kwanza kabla hata ya yule anayemlipiza kisasi.
Kweli?
Bahati mbaya dunia hii siku hizi, Yesu alifundisha hilo, msirudishe mabaya kwa mabaya. Waliokuwa wanalipiza mabaya waliteseka sana maishani, kwa sababu ukimuua mtu aliyeua,
Mm. Mm.
maumivu aliyokuwa nao yeye wakati aliua utabaki nao wewe.
Mm.
Bahati mbaya tuna mfumo fulani, picha, movie za TV zinaonyesha vengeance. Huyu hapa alipigwa, aliuawa, ndugu zake waliuawa, na yeye anakwenda kulipiza kuwaua watu wengine. So tunafuatisha mifumo hiyo tu. Lakini kuishi vyema ni haki, amani na furaha. Haki, amani na furaha. Hakikisha anayekutendea mabaya katika mahusiano, ndugu, mabaya yana speed, yanakolea faster, lakini wema, mema, upendo unashinda tu. Ladha yake hailinganishwi. Kumbuka pale Kana watu walikunywa waini isiyokuwa sawa na waini Yesu aliwatengenezea. Wakalalamika, ilitakiwa mlete kwanza hii. Mambo mazuri yanakuja baadaye. Bora kuishi na yule anayekukosea, unamkosoa kwa matendo mema na kumuokoa, kuliko kukwepa kasoro zake kwenda kutafuta mkamilifu. Utajuta. Utajuta. Usikimbie mvua ukiwa unaelekea baharini, unakwenda kufa. Ndugu mtazamaji, Bwana Mungu anakupenda na sisi hapa tuwapenda. Kuna mtu aliniuliza, wewe akili yote hii ya chuo? Nikamwambia hapana, ni mapito niliyoyapitia mimi, mazito mabaya, kwani uwezo wa ubunifu unazaliwa na changamoto, kwani changamoto moto moto, joto joto, uhai. Ukipooza umekufa. Baada ya changamoto kuna hiyo hali ya upinzani, wanaokupinga, wanaoleta contradiction wanakusaidia ukue, wanaokuletea contradiction wanakusaidia ukue. Na tatu ni mapito mazito, past experience ambayo ni mbaya. Asiyejifunza kwa mapito yake yatakuwa mapigo kwake.
Mapigo kwake.
Twakuacha na ujumbe huu hapa leo tarehe 7, tarehe ya mapumziko, ya kupumzika.
Numerali 7 ni mapumziko. Mapumziko ni ukamilifu katika ubora wake, kwamba umetimiza. Na 7 inafuatana na 6. Asiyepata utu aweze akafikia ukamilifu. Njia pekee ya kufikia 7 ni 6. 6 ni utu. Mungu aliumba mtu siku ya 6 kwa sura na mfano wake. Utu wako upo wapi? Waliokosa utu wamejaa tamaa. Dunia hii tunapita, maisha haya tulishayaishi, hapa tunayapitia. Ndio maana kabla hujafanikisha inabidi uwe na ndoto. Kabla hujajenga nyumba inabidi uelewe mfumo wako utakuwaje. Ukiwa unafanya bila mpango utafeli. Maisha yetu tulishayaishi, hapa tunayapitia. Yesu alikuwa Yesu kabla hajazaliwa. Alieleweka kazi yake kabla hata Agano Jipya haijaanza. Ndugu mtazamaji, utu wako muhimu ili ufikie mapumziko ya siku ya 7 kama leo. Weka hiyo sheria kwako kwamba uwe na muda mwingi na wewe. Usio wakati wote unaburudika, si mbaya, lakini maisha sio starehe, maisha ni tarehe. Twawapenda daima. Bwana Mungu awabariki.
Ukitaka kuyaona mafundisho haya waende wapi, Dokta?
Ukitaka kupata mafundisho haya, ndugu mtazamaji, Kiranja alikuwa tayari na mfili kwa sababu tuko connected kwamba anaambia basi basi. Well, ukitaka kupata mafundisho haya utaingia Jet TV, utaandika JET TV TZ, Jet TV TZ YouTube. Usisahau kusubscribe ili ndugu Jimmy akisha upload video inakuja kwako moja kwa moja kwa ujumbe. Yaani baada ya kipindi hapa tutapata masomo haya kupitia YouTube. Alafu kuna guarantee mchungaji wetu Samuel Sasali ameshaahidi. Mimi na imani kwamba anavyosema hivyo ni sahihi. Kwamba mwezi wa pili video zitakuwepo DVD za kusaidia masomo haya yapatikane, mtu awe nao ND. Anakaa nyumbani anarudia. Alafu mnaomba mtuombee ili tu publish vitabu vitakavyoendana na masomo ya hapa, kwa sababu sisi hapa tunapita.
Yeah, true. Yes, true.
Kuna siku hatutaonekana tena sisi watatu hapa, lakini vitabu vitabaki, DVD zitabaki, na watoto watakaozaliwa watakuwepo. Mungu awabariki. Asante.
Unaweza ukaiona email hapo ambayo ni ya Dr. L. Kama una jambo unaweza ukamwandikia kwenye hiyo email yake hapo ambayo umeiona kwenye TV yako, mwandikie chochote, na anasema anasoma, akiona anajibu atajibu, akiona ile hawezi kujibu analiacha. Kwa hiyo mwandikie email na ataweza kulifanyia kazi jambo lako.